Maafisa wa jimbo la Texas nchini Marekani wameanza kufanya uchunguzi katika shule ya msingi ya Robb Elementary iliyovamiwa na kijana aliyesababisha vifo vya wanafunzi 19, mwalimu mmoja na maafisa wawili wa polisi, huku wengine wakijeruhiwa. Tukio hilo limetokea Mei 25 mwaka huu, ambapo mtuhumiwa tukio hilo ni kijana mwenye umri wa miaka 18 aliyefahamika kwa jina la Salvador Ramos. Serikali ya Marekani jana ilikuwa katika maombolezo baada ya mtuhumiwa huyo kufanya mauaji katika shule hiyo iliyopo katika jimbo la Texas lililopo kusini magharibi mwa nchi hiyo. Uongozi wa jimbo hilo umeeleza kwamba kabla ya mtuhumiwa huyo kufanya mauaji hayo, alianza kumpiga risasi bibi yake kisha kwenda shuleni kutekeleza mauaji hayo. Afisa wa polisi ameeleza kwamba waathirika wote wa tukio hilo walikuwa darasa la 4 katika shule ya msingi ya Robb Elementary. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers, lakini Twitter ni Global Habari.
Timia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.